Harakati za Bongo.
Maji wa harakati za Bongo. Hii ni sehemu ambayo unapata stories za burudani lakini pia matukio mbalimbali ambayo yanatokea Tanzania. Tuko na msanii Beka Flavour. Inakuwaje bro?
Kama kawa inakuwaje?
Shwari baba.
Mzuka.
Naona vyeni vingi afu ulinzi hamna.
Cheni kimoja sio vingi. Mimi sivai cheni nyingi, mimi navaa moja tu.
Moja lakini nzito.
G O G.
Sasa ulinzi uko wapi?
Si wanangu kibao naona wako nyuma kule. Mimi natembea na ukoo.
Eh bana, tuzungumzie ngoma yako mpya sasa hivi, Siwezi. Mbona ngoma kali alafu bro umeiachia bila video? Vipi?
Ni kweli unajua kuna kipindi inabidi tuzipunguze ngoma nyingi, alafu zote, yani zote hatuwezi kuzishuti zote. Kwa sababu tuna mikakati ya kutoa ngoma na kwamba hii ngoma iende na video iende, lakini kuna ngoma zingine tunatoa kama zawadi, kama ilivyokuwa system ya wasanii wote sasa hivi tumekuwa tukitoa zawadi wenyewe tunasema, lakini mapokezi ya watu ndo yanasababisha tutoe video. Kwa mfano Siwezi ni ngoma nzuri na mapokezi yake mazuri, kwa hiyo mimi inanilazimu niwape video yao, na video yao nadhani iko tayari, kwa hiyo nasikilizia upepo na timing niwape, lakini audio inafanya vizuri, kitu kama hicho.
Vitu ambavyo vimezungumzwa mle vinakugusa wewe kwa asilimia ngapi mzee?
Vinanigusa mimi kwa asilimia kama 30 hivi au 40. Lakini ni vitu ambavyo vinawagusa watu wengi kwenye maisha ya kawaida. Kuna watu wanakuwa hapo kwenye mahusiano, alafu mahusiano yao yanakuwa ya muda mrefu, lakini ya hali ya kawaida sana, tuseme mahusiano ya chini, yani maisha yanakuwa wanaishi maisha ya hali ya chini vile wakiamini kwamba kesho watafanikiwa, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mafanikio hayaji. Unajua Mwenyezi Mungu anakuwa ana ratiba zake za kuwabariki wa binadamu wake alotuumba, kwamba bwana sasa hili riziki sasa hivi ya bwana fulani, sasa ya bwana fulani. Kwa hiyo nilichokizungumza mule yani ndo kinazungumzia maisha hayo, kwamba tuwe na uvumilivu kwenye mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume, kwamba isitokee kwamba nimekosa leo mtu akakata tamaa kabisa akaona mimi nilivyo hivi nakaa na mtu kama huyu afu mtu mwenyewe afanikiwi. Manake sio wanaume, kuna kawaida watu wa kuahidi ahidi sana wapenzi wetu kwamba bwana kweli leo nimekosa, lakini kesho kuna mchongo utaingia, tutatiki, tutafanya. Sasa kesho inapotokea tunafeli, mwanamke anakuwa anachoka. Kwa hiyo tumejaribu kuwaelewesha wanawake, wanamama, wasichana, wapenzi, yani watu wote ambao wapo kwenye mahusiano, tuvumiliane. Anayetoa riziki sio binadamu, ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapomwona mwenzio amekosa leo, usilaumu sana au usione kwamba hakufai ukabadilisha ukaenda kwa mtu mwingine mwenye pesa. Inawezekana ukaenda kwa mwenye pesa kweli, lakini akawa hana mapenzi ya kweli na wewe. Huyu ambaye hana pesa ndo ana mapenzi ya kweli na wewe, lakini anachelewa tu kupata na bado anahangaika. Unaona mtu anachelewa lakini anajituma. Kwa hiyo tumejaribu kutoa ujumbe na usia watu tuvumilie mahusiano yetu.
Okay. Watu wengi wanafahamu kwamba uko na Fella, lakini mwishoni kule tumemsikia Fella kwenye ngoma yako.
Ni kweli mimi siko na Fella, siko na mheshimiwa diwani, siko na mheshimiwa Mkubwa Fella, alikuwa mkurugenzi wetu zamani kwenye moto, sipo naye. Lakini ukizungumzia muziki wangu mimi mpaka hapa nilipofika, yeye ameplay part kubwa sana, kwa sababu naamini isingekuwa yeye inawezekana labda nisingekuwa hapa. Ningekuwa na kipaji changu kama wasanii wengine walivyokuwa na vipaji, wako mitaani tunawaona, wako majumbani wanatamani kwenda studio kurekodi, kutoa nyimbo, lakini wanashindwa kupata process na njia. Kwa hiyo Mkubwa ni mtu ambaye kasimamia kipaji changu, talanta yangu mpaka kuionyesha kwa watu, na mpaka leo sipo naye, nafanya mwenyewe, nasogea. Kwa hiyo ni mtu ambaye lazima nimheshimu, namchukulia kama mzazi wangu. Kuona kuwa na muenzi, kumwenzi kwangu ndio vile kwenye vitu tofauti tofauti, kwa mfano kwenye nyimbo akipata nafasi ya kutajwa basi tunamtaja watu waendelee kumkumbuka. Lakini hii ina maana kama yeye ananisimamia mimi, yani anisimamii, sipo naye kabisa kwenye muziki wangu, mimi nafanya mwenyewe na watu wangu wengine. Yani Mkubwa yeye ana mishe zake na wasanii wake. Kwa hiyo kumtaja kwenye nyimbo ile nimemtaja tu kama na mwenzi mkubwa, kwa sababu yeye ndo kanifanikisha mimi kufika hapa. Kwa hiyo hahusiki na chochote na muziki wangu kwa sasa.
Watu tarajia lini sasa video ya ngoma hii?
Video ninayo lakini sijapanga lini siku ya kutoa, na hata nikisema ni ahidi kwamba nitaitoa wiki ijayo uongo, kwa sababu kuna mtindinganya hapo katikati. Inawezekana tukatoa ngoma mpya kabisa na video yake, audio na video, au tukatoa hii video ya Siwezi kwanza, lakini ni mimi na management yangu tukikaa tukipanga tujue tunafanyaje. Kwa hiyo video ipo, kwa hiyo inawezekana tukaitoa hata kesho, hata kesho kutwa na siku zingine, lakini kikubwa kwanza tukae na uongozi wangu tujadili kwamba tunafanyaje jinsi ya kuwapelekea wananchi. Yeah.
Kuna ghadhabu yoyote ile ya kikazi ambayo unaipata kupitia wenzio? Yaani zile kazi ambazo mnazifanya? Ghadhabu labda maybe ya kimaendeleo kwamba mwenzio katoa chuma kikali, Ukatoa kikali zaidi.
Hiyo ipo, sio sisi. Tunajua watu yani watu wasituweke kwenye mchezo huu wa mziki wa Bongo Fleva wasanii wanne. Yani mimi, Malomboso, Enoki na Slay. Saizi tumechanganyika. Yani saizi wanatakiwa mimi, yani sio Slay tu. Yani akitoa ngoma kali hata Maua Sama, unajua Maua Sama ndo ngoma yake saizi ya dunia. Ukweli mimi huaga niko real na naongea kile msanii yote akitoa ngoma kali na support tunaona. Lakini Maua Sama saizi kateka. Yani jiji lake. Hakuna ngoma kama Maua, huo ukweli. Kwa hiyo lazima napata wivu, maana kafanyaje katoa ngoma kama ile. Na mimi nipambane nimfumue mashine na yenyewe ishike kama ile. Kitu kama kwa hiyo hizo gazabu hizo zipo, sio kwangu, kwa msanii yoyote. Akimwona mwenzie kafanya ngoma kali na imeshika, lazima na yeye afikirie kafanyaje. Hebu na mimi niingie studio nikatengeneza kitu cha ajabu, yani kitoa na kenyewe kiwe kama hiki. Ni mipango ya kila msanii. Kwa hiyo sio kwa wale tu, mimi na gazabu na wasanii wote wa Bongo. Yaani anayetoa ngoma kali mimi huyo huyo namuota usiku. Kama anavyomuota Maua.
Watu wako hawapo, watu wako, hebu sema nao.
Kikubwa kwamba mimi nawapenda sana mashabiki zangu, wadau ambao wao ndio wamenifikisha hapa nilipo. Mpaka mic yako umeletea hapa mbele ni wao, nguvu zao. Kwa hiyo kikubwa mimi nawapenda sana, waendelee kusupport muziki wangu. Wamekuwa wakinisupport toka nimeanza kwenye Libebe mpaka leo, siachane naye mpaka siwezi. Kwa hiyo na vingi sana vikubwa kwao. Kikubwa wasupport tu muziki wangu na waendele, waseme wakiona kama nimeyumba sehemu wanichane. Wakinichana mimi ninapata kujifunza kuona kwamba hapa nimeyumba, natakiwa ninyoke. Nenda hivi nikae, lakini kikubwa mimi nawapenda, waendelee, wasinichoke. Wawe na imani na mimi na wategemee vitu vizuri kutoka kwangu. Kwa sababu ubongo wangu bado hujachoka. Kwa kikubwa nawapenda, wasupport muziki mzuri, hivyo tu.
Harakati za Bongo.